Mamilioni haya yanatokea wapi? Ni salama kiasi gani? Ni salama kiasi gani? Kama mtu ana biashara nchini au nje ya nchi, kuna biashara ambayo huwa haijulikani. Kuna biashara isiyokuwa na TIN number, isiyokuwa na leseni, isiyokuwa na jina, isiyokuwa na ofisi mahali, isiyokuwa na bank account. Ipo? Niambieni. Kwa tukitaka tuzungumze habari ya mamilioni haya na vyanzo vyake, tutayazungumza. Tutayazungumza. John Heche ni mojawapo ya hazina kubwa ya viongozi wa chama chetu. Nafikiri sitasema cha ajabu nikisema hivi. John Heche amekuwa mbunge wa chama chetu, ameshinda uchaguzi wa ubunge. John Heche amekuwa mwenyekiti wa Bavicha. John Heche amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Sasa mimi nizungumze ya ujumbe wa kamati kuu ambako nimefanya naye na bungeni ambako nimefanya kazi naye kwa karibu. John Heche alikuwa kwenye kamati ya maridhiano kama alivyosema. Kama John Heche asingekuwa kwenye kamati ya maridhiano, tusingejua mambo mengi sana. Tusingejua mambo mengi sana. Utakapoandika historia sawasawa ya haya maridhiano haya, tutamshukuru John Heche. Kwa sababu yake tulijua mambo mengi sana.
Huyo Lissu. Lissu mkimwacha mtapata faida gani? Kila siku mnasogeza tu siku, mnasogeza tu siku. Acheni mnayofanya kwa watu. Samia, Sumaye yatawarudia. Mafele, acheni, jirekebisheni, acheni masuala haya. Yatawarudia kwa pakubwa sana. Na mtalia vilio vya mbwa, hakuna mtu atakayewanyamazisha. Mtalia vilio vya mbwa, hakuna atakayewanyamazisha. Acheni propaganda zenu. Chalamila, Mwigulu, acheni. Samia, mnisikilize tena, mnipe sikio, nafikiri mnanijua vizuri. Mambo yenu yote ninayajua, sio kwa vile fimbo ambayo haiui nyoka. Ninajua mambo yenu yote A up to Z. We Sumaye, acheni. Sumaye, kama una akili timamu, huyu bwanako huyu mshauri mambo ya maendeleo, tuendeleze taifa, na wewe upewe hata ubunge. Kaa kwenye kiti kule, tulia. Mnataka mmejiweka wenyewe. Mwambie mamake akuweke kwamba niweke hapo bwana, hata tu tupigane na taifa. Kuna mtu atasema kwa nini watu wasitoe maono? Maoni lazima mnapokosea mkosolewe, mnakofanya vibaya mwambiwe na mjirekebishe. Unakoambiwa vibaya lazima, oh, tumechukua maoni tujirekebishe. Ukijirekebisha nani atakaye nani atakayesema tena? Wakaona sehemu nyingine ukipasema jirekebishe, parekebishe pale sehemu. Sio mtu akisema mnakuwa mnamuua, mnaua, mnaua, mtaua wangapi? Mtaua wangapi? Mtafunga wangapi? Na wauliza, mtafunga wangapi? Acheni tabia zenu za kipumbavu.
Nikiwaulizeni wote hapa, sisi ni nchi moja au mbili? Mnasema moja kwa sababu hamjui. Mnasema moja kwa sababu hamjui. Siwalaumu, silaumu mtu kutokujua. Kutokujua si dhambi. Mnasema sisi ni nchi moja kwa sababu hamjui. Kama unajua jua ni kwa sababu umesoma katiba. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano.
Inasema hivyo kwa udanganyifu tu, inadanganya watu. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja, hatujawahi. Mnanielewa? Tulipoungana na Zanzibar mwaka 64 tuliungana kwenye mambo 11 tu. Mnanifahamu? Hatukuungana kwenye kila kitu, tuliungana kwenye mambo 11 tu. Na kama kuna mwenye katiba hapa au ukiangalia mtandaoni kwenye katiba kule mwishoni kule kuna orodha ya mambo ya muungano. Sasa hivi yako 22. Mwaka 64 Nyerere na Karume waliposaini makubaliano ya muungano yalikuwa 11 peke yake: ulinzi, usalama, uraia, uhamiaji, nini, kodi na kadhalika. Yalikuwa 11. Hayo ndio mambo ya muungano. Muungano wetu ulikuwa kwenye hayo mambo 11, mambo ya nje na vitu kama hivi. Leo yako 22. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Nchi hii ina mambo 22 tu. Hatujaungana kwenye mambo ya afya. Masuala ya afya yawahusu Wazanzibari huku na hayatuhusu sisi kule. Hatujaungana kwenye mambo ya elimu, maji, barabara. Mnanifahamu? Hatujaungana kwenye mambo mengine yote kwa mamia na kwa maelfu pengine. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Haya mengine ambayo sio mambo ya muungano, ndio maana Zanzibar wana serikali yao. Mnafikiri kwa nini wao wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo waliokubaliana kuungana yalikuwa 11 na leo yako 22. Mengine yote nje ya hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar, na yalitakiwa yawe chini ya serikali ya Tanganyika. Ndivyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 64. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo
Mumwachie Tundu Lissu. Nyie mahakama mnapewa maelekezo kila siku, mnapewa maelekezo kila siku, ina maana mjasoma. Yatakuja yawatokee puani. Nyie mahakimu yatakuja watokee puani. Mwe mnaacha kuburuzwa buruzwa, simameni kwenye haki, simamieni kwenye misingi yenu. Yes, imesomea hakimu. Kwa nini mtu ambaye hajasomea hakimu kwa mfano kama huyo nani Abdul wakina Mafela kina Samia, Samia amesomea hakimu au Kikwete? Kwa nini akuambia mle mafi mnakula? Mwachieni Mheshimiwa Tundu Lissu, mumwachie aje aungane na familia yake, aje aungane na wananchi tunaompenda na wanaompenda. Vitu mnavyofanya vitawarudia. Ninawaambia tena, mtakuja mlie na kusaga meno, imeshakuwa too late.